Siku hii ya leo, lakini zaidi namshukuru Mungu kwa kusimama hapa mbele yenu. Wakati Baba Maliva anaongea nikatamani aendelee tu, tuendelee kusikiliza, lakini tukasikia kengele imegongwa. Mimi naitwa Padre Richard Haki, ni padre ambaye nimepadirishwa hivi juzi tu 2016. Alafu baada ya 2016 mwaka wa huruma ya Mungu nikakaa parokiani miaka miwili. Baada ya miaka miwili nikatumwa India kwenda kusomea masuala yanayohusu familia na malezi ya ndoa. Nikarudi, wakati huo huo nikapewa majukumu ya kufanya kwenye idara ya kichungaji, lakini zaidi na hudumu katika shule yetu moja ya pekee ambayo iko chini ya kanisa Katoliki kule Zanzibar. Karibuni Zanzibar. Sasa nilipopata taarifa au ujumbe kwamba jina langu linapendekezwa, niliogopa kwamba nitakuja kusema nini, lakini nikakumbuka mara nyingi kwenye Biblia tumesoma na unaambiwa usiogope. Alafu kuna injili moja ya kipofu moja akaambiwa amesema uende, jipe moyo, inuka, msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nikaichukua changamoto hiyo ikawa fursa. Changamoto nyingine ni topic niliyopewa. Topic mimi sikuchagua, nikapewa changamoto ya topic kwamba ni mwanamke na mwanamke Mkatoliki na imani. Baba mkurugenzi kutoka TC Father Rutaiwa aligusia kitu fulani, Baba Maliva akagusia kitu fulani, changamoto ambayo inaikumba dunia sasa hivi. Ukizungumza kwamba anaenda kutoa semina kwa mwanamke, anaweza yani tegemea swali, nani amekuambia mimi ni mwanamke? Ndiko tunakoelekea. Kumbe sasa tunaanza kupata utata, labda useme labda wa kina mama labda, lakini sema mwanamke, siku hizi kuna wanamke lakini pia tumeambiwa pia wanaoa, nao ni wanawake. Ilikuwa ni moja ya changamoto nyingine tena, lakini zaidi nikamshukuru Mungu baada ya gia kubadilishiwa hewani kwamba sasa tunakwenda wapi? Bagamoyo. Na sasa tuko Bagamoyo kweli. Na nikaichukulia kama ni sehemu ya hija, sehemu ya hija. Lakini zaidi ya hapo, wiki hii yote mapadi wa Zanzibar tuko kwenye mafungo. Kwa hiyo nilikatisha mafungo leo, sasa ilipaswa kumaliza leo jioni. Kwa hiyo hata hapa tunaendelea na nini? Na mafungo. Nilivyomuomba Mashamba Baba Askofu akaniambia kwa hiyo hutamalizia mafungo. Nikamwambia mzee, naenda kumalizia pale msalabani. Lakini tukumbuke sasa, tumeshaanza topic yetu Tukumbuke kwamba ule msalaba kusimikwa pale ulitokea wapi? Tokea Zanzibar. Kumbe na mimi nimeanzia hija yangu Zanzibar, nikaja mpaka pale huku mnakoita mlango wa imani kwenda Tanzania bara, kule ndiko ilikuwa lango la imani. Kwa hiyo jamani, mnapokuja kuiji Bagamoyo, anzieni wapi? Nimeshaanza, ndio maana niko hapa. Nasa nitakutesa kidogo, manake huwa napenda kutembea tembea, nikisimama miguu inaniuma. Lakini sasa kuja au huyu mwanamke Mkatoliki na imani yake, tunataka kuangalia nini hasa? Tunataka kuangalia nini hasa? Ni nini huyu mwanamke Mkatoliki anapaswa kufanya? Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48 kama sikosei, kwamba sote tumeitwa kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hiyo ndiyo imani ambayo tunapaswa kuishi wakati wote, kutafuta utakatifu. Kila unachokifanya kama mwanamama, mwanamke Mkatoliki, kikupatie utakatifu ili uweze sasa kutakatifuza malimwengu ambayo yapo. Maana tunahusiana na malimwengu tulionayo. Lakini sasa mama yetu mwenyekiti alituambia pale mwanzo, unapaswa kumshukuru Mungu kwa kila sababu. Kwa kila sababu. Nyote mlioko hapa hakuna aliyekuja kwa bahati mbaya. Hakuna aliyekuja kwa bahati mbaya. Asante sana. Yaani, watu wengine ndio tunafundishwa kutumia maiki jamani, msitucheke. Vitu vingine vinaenda na uzoefu, sio? Vinaenda kutumia uzoefu. Sasa kwa nimefikia wapi tena? Amenichanganya kidogo. Asante sana. Kumbe tuko pamoja. Hakuna aliyekuja kwa bahati mbaya. Kumbe hapa kila mtu anapaswa kujiuliza swali, mimi ni nani hata ukanileta mpaka hapa? Ndio maana tunaimba mimi ni nani, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumi. Asante sana. Ndio mada iliyopita tukaambiwa ndio maana ya kuwa kiongozi kumtumikia, na ndio sababu Mungu amekuita hapa ili uweze kuiishi ile imani yako. Usingekuwa mwanamke Mkatoliki usingekuwa hapa. Kumbe ile imani yako kwa Mungu wako inazidi kukupeleka juu. Sasa mwanamke huyu kwanza, kabla ya kuwa Mkatoliki umeitwa kuwa mwanadamu. Mwanadamu anayeona ule utu, lakini zaidi umeitwa kuwa mfuasi wa Kristo. Msifu Yesu Kristo. Kuwa mfuasi wa Kristo maana yake ni nini? Maana yake ni kumkataa shetani na fahari zake na furaha zake na kiburi chake na tamaa zake, ikiwepo tamaa ya madaraka. Kumbe kama mwanamke Mkatoliki unaitwa sasa kutafuta utakatifu. Tafuta utakatifu. Wakati mwingine kwetu sisi kumuita mama mwanamke ni kama vile dharau dharau fulani hivi, Yaani we mwanamke unafanya nini hapo? Kwa mfano nitakwambia hivi. Utajisikiaje? Ambia we mama unafanya nini hapo? Kuna tofauti, sio? Lakini Yesu katika Injili ya Yohane 19 na sijui ngapi pale, alimwambia, alimuita mama yake, wewe mwanamke. Walipokuwa kule Yohane sura ya 4, walipokuwa kule harusini Kana, wewe mwanamke, mimi na wewe tumetoka nyumbani, tuna nini unaniambia nifanye 1 2 3? Lakini Yesu alijua kwamba unapomuita mwanamke, ukimuita mtu mama, maana yake kuna uhusiano wa karibu mimi kabisa na huyu hapa, mama yangu, si ndio? Lakini mwanamke ni kile alichokisema pale msalabani, mama tazama. Ni mama yetu sisi sote. Ndio maana pale mwanzo mliimba wimbo fulani hivi wa Bikira Maria, alafu mkaishia katikati, sijui kwa nini. Sasa imani yako kama Mkatoliki, kama nimesema, naitwa umkatae shetani katika maisha yako. Ukubali kubatizwa na kumpokea Kristo. Sina shaka kwamba kila mtu amebatizwa hapa, si ndio? Kuna wasiwasi, kuna ambaye hajabatizwa hapa, ili tuweze kuwabatiza. Kama kuna ambaye hajabatizwa, wako mababa hapa, unabatizwa hapa hapa. Manake unaiishi imani yako, na ndio sababu hata huko wamekuona wakakuleta huku, umekuja kuwakilisha. Kumbe hapa tunaongea na majimbo yote na wamama wote ambao mmewaacha kule majimboni. Sasa uwe tayari sasa kutafuta utakatifu baada ya kupokea ile ndio katika ile sakramenti ya ubatizo. Kuna wengine Na wengine tunasema tumemkataa shetani na fahari zake zote na furaha zake zote na matamanio yake yote, lakini wakikaa nasema ila wakati fulani fulani, wakati fulani fulani, alafu kija wanaambia kwa upendo wa Kristo, message sent. Lakini Mungu huyu ambaye tumempokea, Mungu huyu ambaye ametuumba, alitupatia majukumu fulani fulani hivi, na ndiyo sababu tunaweza kukaa na tunajiita mwanamke au mama Mkatoliki kwa sababu kuna kitu ambacho kinakusukuma. Kinakusukuma. Tumeumbiwa kitu katika mioyo yetu cha kumtafuta Mungu siku zote. Hiyo ndiyo hamu ya mwanadamu. Ndio maana Mzaburi anakuambia ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Nateseka kidogo hapa kwa sababu sioni vizuri humu ndani, lakini baada ya muda nafikiri mambo yataenda vizuri. Ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Sasa tunamtafuta Bwana katika lipi? Katika lipi? Lakini zaidi tunapoishi hata katika jamii zetu tumezoea kwamba tumebatizwa, tunaenda makanisani, pengine tunachaguliwa viongozi huko, mambo yanaye maisha yanakwenda, tunachaguliwa kiongozi wa WAWATA, maisha yanakwenda, mwaka unaisha hivyo, mambo yanakwenda hivyo. Lakini pia tunapokaa kwa jamii zetu kule, kuna ile dhana kusema kwamba mwanamke hana imani, hana nini? Hana dini. Lakini sisi tunalisema kwamba mwanamke kweli hana dini. Hana dini. Na pengine tunakuwa nalo hivyo hivyo. Ukipata binti yako na unamwambia mwanamke hana dini. Sasa imani yako ambayo umeipata na haukuipata kutoka kama vile imeshuka kutoka huko mbinguni, hapana. Ni imani ambayo tumerithishwa. Hii imani yetu tumerithishwa. Tumerithishwa na wazazi wetu kwamba ni kitu cha thamani. Sasa leo nakuja kumwambia mwanamke hana dini. Pengine tumesikia kutoka kwa wenzetu kule na sisi tukaichukua mwanamke hana dini. Kwa hiyo unaweza hata ukaolewa popote kwa sababu mwanamke hana. Tumeshaambiwa pale mwanzo tumeumbwa kwa sura na mfano wa sura na mfano wa Mungu. Sura na mfano wa Mungu. Kumbe Mungu ana makusudi, ana makusudi na imani ulio nayo. So mwanamke Mkatoliki kama nilivyosema ni binadamu, alafu ni mbatizwa, manake amemkana shetani, mwenye kuiishi na kuipenda imani yake. Mwenye kuiishi na kuipenda imani yake. Tutakuja kuona hapo mbele kidogo namna gani ya kuishi hii imani, namna gani ya kuipenda hii imani. Kwa sababu tumekuwa tukiishi kwa mazoea, tunajiita mimi Mkatoliki. Mimi Mkatoliki. Tunaishia tu kuishi imani katika midomo yetu. Baba Maliva aliongea kitu pale akasema kitu kinachosumbua sana huku kanisani ni ushirikina, ile hofu. Ile hofu. Si ajabu pengine hapa tukisema tupige search, tunaweza tukapata hirizi za kutosha hapa kidogo. Tunaweza tukapata hirizi za kutosha. Nina rosari hapa, nafikiri na nyie mnazo. Ni namna gani unatumia hii rosari yako? Mwanamke Mkatoliki, mama Mkatoliki, namna gani unatumia rosari yako? Kuna mwanafunzi mmoja aliniambia Alikuwa anatembea usiku, akasema pale kwao kuna sehemu kuna kadaraja fulani hivi. Kwa hiyo yeye siku hiyo alikuwa amechelewa kwenye mafundisho kanisani, akafika pale akachukua ile rozari akaishikilia hivi, akaanza kusali, Salamu Maria umejaa neema, akatoka mbio akapita, akasema Father, isingekuwa ni hii rozari pale nisingepita. Kwa hiyo alikuwa anategemea nimpongeze, kwa kweli ulifanya vizuri na umefanya matumizi sahihi ya nini? Ya rozari. Lakini waulize sasa wakina mama zangu hapa, alivyofanya vile pale, mtoto wako anakuhadithia sasa tena kwa ujasiri kwamba nimefanya 1 2 3. Hapo vipi? Ungemwambia nini? Hebu muulize mwenzako hapo, ungemwambia nini? Dakika moja tu mjadili. Naambiwa nirudie swali. Sio swali, ni kama ni taarifa nilipewa, Kwamba mtoto katoka kwenye mafundisho ya dini parokiani, kanisani, kachelewa, kuna kagizagiza sehemu fulani hivi, huwa pana tisha tisha, yani kuna kadaraja wanaambiwa hapa mara kuna kuwa na majini, mara kunakuwa na linyoka linakula watu. Yeye akafika pale akasema sasa ili nipone rosari yangu ni hii hapa, akaishikilia hapa hivi rosari hapa. Akaanza kusali salamu Maria umejaa neema, 1 2 3, spidi pa, akapita pale. Sasa ndio nakuja kunielezea kwamba ushuhuda kwamba rosari imemuokoa. Sasa anakuja kukuelezea wewe mama, ungemwambia nini mwanangu? Naam. Haina shaka. Nimeambiwa imani yako imekuponya. Sasa hapo kuna tofauti gani kati ya hiyo rosari na hiyo hirizi iliyoweka kiunoni kwako? Utafuta ulinzi, sio? Ni namna gani unaiishi, namna gani unaiishi hiyo imani yako?
Wale tunaonong'ona, Yesu anatuona.
Kumbe rosari ni kusali tu wakati wa hatari, sio? Sasa ukimwambia imani yako imekuponya, maana yake atasubiria mpaka pale ambapo unasubiria ndio mambo yawe magumu, ndipo ambapo aweze kusali rosari. Na sisi sasa katika kuishi imani yetu tunamkimbilia tu pale ambapo tunaona mambo yetu yanakuwa nini? Yanakuwa magumu. Sasa hapo ndipo kuishi imani kwa maneno tu. Kwa maneno tu. Kumbe mwanamke Mkatoliki sasa ni mwanamke ambaye anaienzi, ana wajibu pia wajibu wake kwa Mungu, na wajibu wake kwa Mungu ni kufanya nini? Ni kutimiza wajibu wake sawa sawa. Ile Zaburi imekuja sasa 105 ile ya 3, ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana, ambao ndio wajibu sasa wa huyu mwanamke Mkatoliki. Hata kama mtu anaweza kumsahau au kumkataa Mungu, Mungu hachoki kumwita kila mtu amtafutaye ili aishi na kupata heri. Nani huyu? Ni huyu mwanamke Mkatoliki ambaye anaishi imani yake vizuri. Vizuri. Mwanamke Mkatoliki anaipenda na kuiishi imani yake, heshimu na kuheshimu wengine. Tumechaguliwa hapa kwenye maparokia yetu, vigango, jumuiya vyetu, lakini sio kwamba tunastahili sana, tumeishi maisha ya utakatifu zaidi, tukawa kwamba sisi sasa ni kioo na wale wengine tuwadharau kwamba nyie kwani ni kitu gani? Nyie ni kitu gani?
Anayewaimarisha wenzake, huyu mwanamke Mkatoliki anayeishi imani yake vizuri ni mwanamke anayewaimarisha wenzake, sio kukatisha wenzake tamaa. Ndio wajibu ambao unao kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kiongozi mama wa WAWATA una jukumu la kuwaimarisha wenzako. Ukiangalia sasa hivi kuna shida kubwa sana ya malezi katika familia zetu, katika parokia zetu, katika vigango vyetu. Sasa ni kama wakina mama WAWATA, mnafanya nini pale mnafanya nini pale parokiani, mnafanya nini kule jimboni kuhakikisha walau ile heshima ya mama ya malezi inafanya kazi, na wajibu ambao Mwenyezi Mungu amewapeni, kila mtu angeutumikia vizuri, tusingekuwa tunazungumzia haya mambo ya mwanamume na mwanamume kuoana, mwanamke na mwanamke kuoana, yasingekuwepo, kwa sababu msingi katika familia timizwa vizuri, malezi yatakuwa yametimizwa vizuri. Lakini siku hizi tumewaachia ni kwamba watajua wenyewe, dunia itawafu. Na siku hizi kuna mwalimu mkuu anaitwa Google. Kuna mwalimu mkuu anaitwa Google, yeye anafundisha kila kitu. Kumbe mwanamke huyu Mkatoliki anayeipenda imani yake vizuri, anaishi kwa hofu ya kumchukia muumba wake. Lakini kwa sababu mara nyingi tunaishi kwa mazoea, hata maisha ya dhambi yameshakuwa ni sehemu yetu, yameshakuwa mno karibu na sisi. Kwa hiyo hata ile hofu na Mungu haipo tena, haipo tena. Na ndiyo maana sana kumchukia jirani yako, kumchukia mama WAWATA mwenzako, kumsema vibaya mama WAWATA wenzako. Baba Maliva alituambia hapa kwa mama akienda mama WAWATA akienda na paroko Kigangoni tayari mshasuka kitu fulani hivi, kwa sababu ya sasa. Huyo ni mwanamke Mkatoliki, kabla ya kuwa Mkatoliki alibatizwa na amepata sakramenti 6 za mwanamke Mkatoliki au za Mkatoliki aliyekamilika. Ni mwanamke anayependa maisha ya familia ambayo ni kitalu cha malezi. Siku hizi kama nilivyowaambia, nakaa na huwa nafanya mikutano na wazazi. Unasikia mama kabisa anaambia mother, yani anaona ni cheo, mimi ni single mother, kwa hiyo najitahidi kutafuta ada ya mtoto yangu. Kwa hiyo sasa ninapokuja hapa walau mambo yote lazima yaende nini? Yaani imeshakuwa kama ni cheo fulani, mtu anajiita mimi ni single mother. Sijui nyewe huko kwenu kama hiki kitu ipo jamani. Je, kuwa single mother ni cheo? Ni sifa? Ni sifa, lakini ni sifa nzuri au mbaya, sasa hapo ni swala la kupima. Sasa mwanamke kweli anayependa imani yake vizuri lazima aiheshimu pia ndoa, maisha ya familia na malezi. Aliyependa anayelipenda kanisa lake. Utaona hapo kwamba kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia Mungu alituumba ili. Sasa mwanamke huyu Mkatoliki wajibu wake sasa anapaswa pia alijue kanisa lake vizuri, kanisa nalo kanisa hilo alipende, lakini pia kanisa hilo wanapochaguliwa kwa kiongozi litumikie. Na katika kulitumikia tujue kwamba kanisa ni chombo ambacho kinatupeleka hapa safarini, kinatupeleka wapi? Mbinguni, kwenye nchi ya ahadi. Huu ndio wajibu ambao huyu mwanamke Mkatoliki anaipaswa kufanya. Lakini mwanamke huyu Mkatoliki anaishi imani yake vizuri na hofu ya Mungu, lazima yuko tayari pia kusahihishwa. Kuna mama wengine huwezi kumsahihisha hata kama amekosea, si ndio? Si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mama mwenye hofu na Mungu, hata kama ni Mkristo yoyote au ni kiongozi yoyote, mwenye hofu ya Mungu haogopi kusahihishwa. Tukiwa kwenye mafungo, mfungishaji alituambia Lakini ni fundisho kwetu sote. Atuambia kuna padri mmoja, yeye anasema kama kuna baya lolote, hata kama ni chafu kiasi gani, wewe muambie, lakini usimdhuru. Yaani muambie tu lakini usimuue. Hiyo tu. Kuambiwa tu yuko tayari. Lakini kuna watu wengine hatuko tayari kuambiwa ukweli. Hatuko tayari kuambiwa. Jana nimefika hapa karibu saa 1 na kitu fulani hivi. Nafika pale mapokezi, wale wahusika msijeuke. Nafika pale mapokezi nikakuta hapo kitu fulani hivi, watu wanaambiana ukweli. Lakini ukweli una nini? Ukweli unauma. Ukweli unauma. Ukiambiwa ukweli unaonekana kama vile unatukanwa, unadhalilishwa. Fanyeje? Ah, uniwezi bana. Kwa nini unaniambia mambo haya? Uniwezi bana. Sasa mwanamke Mkatoliki, tena mwana WAWATA, kiongozi, unapoambiwa ukweli, uchukue ule ukweli alafu ufanyie kazi. Ufanyie kazi. Kumbe ni mwanamke anaishi imani yake vizuri, ambaye ana hofu ya Mungu, yuko tayari kusahihishwa. Na ndio maana hata Mungu ametupatia zile amri 10. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na maamri mengi kweli kweli. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, ziko amri nyingi nyingi sana ambazo kwa tumepewa, lakini zote hizo ni kwa sababu ya kutuweka karibu na Mungu ili na sisi tukubali kusahihishwa na pia kujisahihisha wenyewe. Sasa asiwe ni mwanamke ambaye anaishi imani yake kwa mazoea, mwenye kujaa upendo na utu wema, lakini zaidi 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 unyenyekevu. Unyenyekevu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 356 inatuambia kwamba kati ya viumbe vinavyoonekana mwanadamu pekee ndiye mwenye uwezo wa kumjua na kumpenda muumba wake. Ile ni spelling kidogo pale. Kwa hiyo anao wajibu wa kumtafuta Mungu hata na hatima ya kuumbwa mwanadamu ni ili mwisho akaishi na muumba wake, kile ambacho nimekizungumzia hapa. Maanake sasa kanisa ndiyo boti ambayo inatusafirisha sisi ambao tunatoka kule Zanzibar tunakuja huku na boti. Unaokwenda Iringa tunatumia mabasi, ndio gari ambalo linatupeleka wapi? Care. Kwa upendo wa Kristo. Sasa kumbe wajibu wa kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kumtumikia ombi. Yaani hiyo ni amri kabisa kabisa. Hiyo ni amri kabisa kabisa. Sasa tunaambiwa tena utu wa mwanadamu unakaa katika hadhi yake. Hadhi ya mwanadamu. Ile kinachomfanya mtu aitwe mwanadamu ni ule utu alionao. Ile Jumatano ya Majivu tunaambiwa wewe ni mavumbi. Mavumbini utarudi. Pale tunapoimba jinsi ninavyolazwa huko vizuri, nimeacha ndugu jamaa, mali na rafiki na kila kitu, na padre anachukua beleshi lililojaa udongo anasema wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi. Haimaanishi kwamba ndio unaishia pale pale. Sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kumbe sasa ile dhana kwamba sio kwamba umetoka mavumbini na utaishia mavumbini, ila ni kutoka kwa Mungu na ni kwa ajili ya jirani yako. Wewe ni kwa ajili ya Mungu, upo kwa ajili ya Mungu. Kwa ufahamu ameitwa kushiriki maisha na upendo wa Mungu, na ndio maana hata kauli mbiu yenu inasema kwa upendo wa Kristo. Kuwa mwanamke wa imani Katoliki kuna maanisha kusimama katika ukweli wa Mungu. Nasema kwamba kuwa tayari kuambiwa ukweli, lakini nini? Katika kuongea ukweli, katika kuongea ukweli. Inamaanisha kuamini na kusimama juu ya neno lake wakati wote. Tuliambiwa kati ya nyenzo ambazo Mkatoliki yoyote Mwenye imani yoyote anapaswa kuwa moja wapo ni nini? Kati ya vitu ambavyo Kristo wa Katoliki hatuzingatii kwa kweli ni kusoma neno la Mungu. Huwa tunaridhika kabisa tunapoenda Jumapili, tunakihubiriwa pale, alafu tunaangalia saa huyu ametupoteza, tunatoka pale tumeridhika. Lakini tutakuwa wavivu kweli kusoma neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu. Siku hizi kuna mitandao na magrupu mengi yameundwa kwenye simu zetu hizi. Kuna watu wenye nia njema kabisa wanaandaa mpaka masomo ya siku na kurushia hapo jioni. Jioni. Lakini je, tunapata kweli muda hata wa kupitia pale basi kama Biblia iko mbali? Lakini muda wa kuchati, tumsifu Yesu Kristo. Muda wa kuchati na si tu kuchati na kutafuta, amenisaidia. Na kutafuta leo ni nini kimetokea kwenye mtandao ambacho kinazungumzia maisha ya watu wengine, ndio unaitwa umbea. Unaitwa umbea. Na wakati nilikuwa na semina ya vijana, ikatokea tu nikajikuta nazungumzia masuala ya matumizi ya simu, ambayo kimsingi ukiangalia matatizo mengi yaliyo kwenye ndoa sasa hivi ni hizo simu. Sijui kama nyie mmeshakumbwa na matatizo ya hizi simu hizi. Na hizi simu zinaleta madhara makubwa kweli, kuanzia kwa watoto mpaka hata kwa wale ambao wameshaolewa wenzi wao. Januari pale shuleni kulikuwa na mtoto wa chekechea mwaka wa pili. Kawaida wanasoma miaka mitatu chekechea. Sasa yule mtoto akawa siku moja akaja shuleni amenuna sana. Akafika kwenye dawati akawa amekaa kwenye dawati tu. Sasa mwalimu akamwambia, mbona huyu mtoto siku zote yuko active, leo imekuwaje? Ikabidi akamchukua, wakaenda wakakaa, wakaongea. Akamwambia, mama amenichapa. Mama amekuchapa yeye? Wapi? Akamuonyesha, akavua shati kwa binti. Mtoto tu amekaa miaka kama 4 hivi. Mama amchapa huku ni kwekundu kabisa kabisa yani. Sasa ibidi, na aliyemchukua alikuwa ni sister. Sister akasema, kwa nini mama mchapa? Akamwambia, mama yako kabisa? Ndiyo, ni mama yangu. Haya mwanangu njoo. Akaenda akakaa naye, akaanza kumuuliza kwa nini amekuchapa? Nilikuwa nataka kupiga. Sister akamwambia, chezea simu ya mama. Akasema hapana, sikuwa nachezea. Nimechukua hivi, nilipotaka kufungua game ikaja video pale, nikawa naishangaa video. Msifu Pengine alikuwa ni mama WAWATA, sijui, lakini tuangalie picha, video ambazo tunazo kwenye simu zetu. Ni sehemu ya malezi kwa wale watoto. Sasa mama kosa lake anakuja kumuuzia hasira nani? Mtoto ambaye hajui hili wala lile. Sijui nimeifunga funga sana, sijaiweka wazi sana. Imeeleweka eh? Ndio raha ya kuongea na watu wazima. Wale vijana nilivyoongea nao nilichukua muda mrefu sana kuwaelezea kitu tunachowaelezea hapa. Lakini wao wakaniambia wanakosa hata muda wa kusali, hata kusoma haya masomo, lakini wanapata muda mpaka kutumiana na picha ambazo zinaonyesha sehemu mbali ya miili yao na kutafakari huko huko. Lakini neno la Mungu kutafakari ni ngumu. Unaona maisha yalivyo marahisi eh? Ne? Sasa mwanamke Mkatoliki anayeishi imani yake atatumia muda wake mwingi kujishughulisha zaidi na Mungu. Sifa Yesu Kristo. Na huyu mwanamke Mkatoliki pia wakati wote anawaka tamaa ya kumtafuta Mungu. Anawaka tamaa ya kumtafuta Mungu. Tamaa ya kuwa na Mungu imeandikwa katika moyo wako kwa sababu umeumbwa na Mungu kwa ajili ya Mtakatifu Agustino aliwahi kusema kwamba Mungu uliyetuumba bila mastahili yetu, bila sisi kutaka, mioyo yetu haitatulia mpaka hii boti huko uso kwa uso. Hiyo ndio furaha ya mwanadamu. Ndio furaha ya mwanadamu.
Lakini ukisoma pia kitabu cha Ezekieli ile sura ya 33, unaona jinsi gani Mungu anavyohangaika na sisi, anavyohangaika na huyu mwanadamu. Na huyu mwanadamu na huyu mwanamke Mkatoliki tunayezungumzia ni nani? Ni mwanadamu. Mungu akamfanyia mwanadamu operation, nasikia ndio operation iliyofanyika kubwa kuliko zote. Akatoa akamwekea moyo wa operation ya kwanza ilifanyikia pale bustani ya Edeni pale. Ndio Adamu aliposhtuka akasema, kweli huyu ni sehemu yangu, ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika. Hapa tunaambiwa Baba Mtakatifu Paulo wa Sita ambaye ni mtakatifu, katika barua yake ya kichungaji kwenye mtaguso wa, tumeshaambiwa hapa na baba pale, katika mtaguso wa Vatikani yenye jina la Furaha na Matumaini, anasema hadhi ya mwanadamu kwanza kabisa ipo ndani ya wito wake wa kuungana na Mungu. Kumbe sasa chochote unachokifanya kama kweli mwanamke una imani, lazima kikuunganisha na nani? Na Mungu. Kama unaenda kwa mganga wa kienyeji, huyo mganga wa kienyeji akuunganisha na nani? Amesema haiwezekani. Sasa kila unachokifanya, sasa kama kweli unaamini kwamba mganga wa kienyeji anakuunganisha na Mungu, basi ufanyeje? Uende. Lakini hiyo ni ambayo maisha ni kwako haitafutika. Mchanganyo, mchanganyo. Naona sasa, au uwe baridi au uwe. Baba alituambia akienda huko anaambiwa jina la Bwana lihimidiwe, na huko akija anaambiwa tulimpenda sana, lakini manake sasa yuko kote kote, yuko kote, yani mwanachama kote kote. Sasa kwa kubatizwa umekata tiketi ya kumkataa shetani. Kumkataa shetani. Umejisajili kwa kumpokea Kristo, umejisajili kwamba mimi ni mwanachama wa huku. Alafu kuna kitu kingine ambacho huwa vigumu sana kukiongea au kukitambua vizuri. Najua katika ulimwengu kuna falme mbili. Kuna falme mbili. Kuna ufalme wa Mungu ambao tunasema ufalme wako uje kila siku. Lakini kuna ufalme mwingine, kuna ufalme wa shetani pia. Ndiyo maana kuna dhambi. Shetani asingekuwepo usingekuwa na dhambi. Na ukimkataa shetani maana yake unakataa dhambi. Sasa unapobatizwa maana yake unamkana yule jamaa na fahari zake zote. Lakini sasa mwanadamu, sasa maisha yamekuwa na haki zimekuja huku, tunaangalia sasa katika masharti tutaangalia angalia mazingira yanasemaje. Sasa huyo sio Mkristo Mkatoliki ambaye ameimarishwa kama tulivyoambiwa na sakramenti ya kipaimara, do hajakomaa. Wito wako wa kwanza ni kuungana na Mungu kama ambavyo tumesema. Ni kwa jinsi gani unajiunganisha na Mungu? Ndio swali ambalo alikuwa anafuata pale. Ni kwa jinsi gani unajiunganisha na Mungu? Je, unapo enda kwa mganga mama pale, je, unajiunganisha na Mungu? Kule maana yake unaenda kujiunganisha kwenye nguvu nyingine. Na ndio maana ukienda kwenye makanisa mengine wengi utakao kukuta kule ni wakina mama wa Katoliki. Kwa wale ambao walishaenda kule ndio wanatuambia hivyo. Sasa ni kwa nini? Hata nikianzisha kanisa langu hapo, waumini wa kwanza tena ingewezekana wakawa WAWATA. Kwa sababu ile dhana kwamba mwanamke hana dini tayari, yani kwamba chochote kinachotokea ni kwamba tu yeye yumo. Charismatic imezungumziwa sana na vyama vingine, na ukienda utakuta wengi waliopo kule ni wanawake. Hivi kwamba na dishi kule nje kule haliwezi, kama hujaweka kingamuzi kiunganisha yale mambo huku, huwezi ukapata channel ukaangalia. Lakini unapokwenda kujiunganisha kule kwa uganga wa kienyeji, unaambia na mimi bana nipatie channel mo, inaweza sikutokee wewe, lakini ikakutokea kwa ajili ya familia yako, sababu umeshajisajili kwamba na mimi bana nimo humo. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye shughuli zenu mnipitie na mimi katika maeneo yapi? Jamani, huyo au hayo sio maisha Mwanamke Mkatoliki. Mwanamke Mkatoliki anamwamini yule ambaye aliyemuumba na anaishi kwa ajili yake. Kwa ajili yake. Utu wema ambao tumeona kwamba katika kuishi imani yako vizuri na kupatia hii fadhili. Hizi ni fadhila, fadhila za Kikristo hizi. Utu wema. Wema hushughulikia utu wa ndani wa maisha ya Kristo na jinsi tunavyoweza kuhusiana na wengine na ulimwengu unaotuzunguka. Tumeambiwa kutakatifuza malimwengu, kutakatifuza malimwengu. Imani yetu kama imani yangu, imani yako haikusaidii kuishi na mwenzako vizuri, hiyo imani bado haikusaidii kitu. Haikusaidii kitu. Kule Zanzibar shuleni kwetu pale tuna watoto wa Kristo na Waislamu. Lakini kwao wao hawawezi kufanya hicho kitu, na tunawapa haki zao zote. Haki zao zote. Ukitaka kusali tunawaambia bana mkasalie pale. Lakini cha kushangaza kidogo, wanaosoma kwenye shule zao kule za wakwetu wa Katoliki wanalazimishwa kusoma dini ya Kiislamu. Sisi ikitokea hata siku moja mwambie mtoto wa Kiislamu hebu fungua Biblia hapo, akaenda kusema nyumbani, hayo mafuriko ya maandamano hatutayaweza. Lakini nasema Roho Mtakatifu siku moja atafanya mapinduzi, lakini kitaeleweka. Kitaeleweka. Lakini wale wanafunzi tunachokiamini sisi, na ndio maana hata Zanzibar tunainjilisha kwa namna hiyo, kwa mashamba Askofu alichagua hiyo njia, kwamba waanze kuona kwamba imani wanayoishi na waisaidia pia kuishi na imani nyingine, sio kuwaita tu makafiri makafiri makafiri, lakini waone kwamba wanapokuwa pamoja siku moja mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Kumbe imani tunayoiishi itusaidie kuishi na wenzetu. Jana kwenye gari wakati nakuja, nikutana na binti moja mzuri kweli, nikakaa naye kwenye siti moja kidogo, hata nisahau kwenye gari. Mmeamka eh? Sasa tumeongea tukapiga story kuanzia kule Makumbusho mpaka hapo stand hapo. Lakini yeye anaenda Bagamoyo, kuna kia issue yake ya familia, kuna bwana alizaa naye huko, akaja akaiba watoto, amekuja akachunguza na kaa sijui kituo gani huku na watoto wako huko, yeye anaenda kwa polisi, shachukua inaitwa PF3 au ni kitu gani ile ya kukamata RB. Kwa hiyo ndo anaenda ku sasa nikaanza nikaongea naye. Sasa mwisho wa siku akaniambia, wewe mbona kama vile unaongea alafu ni kama una hofu ya Mungu sana? Nikamwambia kama mwanadamu si anapaswa kuwa na hofu ya Mungu? Akaniambia hapana, lakini unavyoongea. Nikamwambia sasa huyu bwana ulishachana naye au naweza ni? Akaniambia lakini mbona unaongea ongea kama mchungaji? Basi akawa amenishinda nguvu, ikabidi nijitambulishe. Nilipojitambulisha akanipa hiki kitabu. Ni Mlutheri. Kimeandikwa impasavyo Mkristo kuishi. Kina mambo mazuri zuri kweli hiki. Nikamwambia hivi, andika hapo chochote. Ni mtu ananipa kitabu, naandika hapo chochote. Akaandika hiki, naomba niwasomee. Mungu akupe neema ushinde dhambi, sio dhambi ikushinde. Amen. Ameandika. Sasa baada ya kujitambulisha nikafikiri kwamba angeanza kusema Lutherani na Mkatoliki wapi na wapi. Lakini kumbe ndio akapata moyo wa kuanza kuongea na kuniambia sasa uokoke. Nikamwambia uokoka lini? Akaniambia nimeokoka tangu nilivyoacha kunywa pombe. Stories zilikuwa ndefu lakini ila sasa hizo nyingine haziwasaidii sana. Cha mpoint alikuwa nataka kusema ni kwamba imani tunayoishi itusaidie pia kuishi na watu wengine. Ningeweza tu hata kuachana naye, hata nisiongee naye. Au na yeye angeendelea kuniambia kwani unaniuliza uliza haya mambo yote ya nini? Alinishirikisha mpaka hayo ya familia, matatizo yake ya familia ya ndani.
Lakini mwisho wa siku tunaagana hapo stand, ananiambia ninaamini Mungu ametaka tukutane. Nikamwambia amina. Sasa ni kwa nini umechaguliwa katika nafasi ulio nayo? Kuna makatibu, wenye viti, weka hazina huko majimboni mpaka hapa umekuja sasa hivi. Unapaswa ujiulize kwamba wewe unafaa zaidi kuliko wale wengine? Ulijipigia kampeni au ni Mungu amekupenda zaidi? Je, wema ulio nao ni muhimu kwa maisha yetu? Kwamba mtu kuwa mwema ni kitu ambacho tunakiona ni cha thamani yetu. Kama ni cha thamani basi tukitafute. Na unaishije na wanawake wenzako katika jumuiya ndogo ndogo, kigango chako, parokia, jimbo na taifa kwa ujumla? Taifa kwa ujumla mnaishije? Kule kwetu Zanzibar tuna kauli mbiu ya uinjilishaji, tunasema mwenye mwamba ngozi vutia. Na mimi navutia kwangu, nimepata fursa hii hapa. Kauli mbiu yetu ya uinjilishaji inasema upendo na msamaha, upendo na msamaha, uhai wa familia. Hebu turudie tu hata kama tuipendi, Upendo na msamaha, bado sijasikia. Upendo na msamaha, uhai wa familia. Sasa hii hapa tumeshaiona tayari, na hiyo pia kauli mbiu utaikuta pale mwishoni, makusudi imeweka pale ili tuweze kufupisha muda kidogo. Mengine tumeshaongea hapo. Unapomjua Mungu, fahamu vema pia kanisa lako tumeshaongea, unalolitumikia. Tambua wewe ni kiongozi katika kuishi imani yako Katoliki. Baba Maria pale tuambia walau unapokuwa kiongozi ukisema unasikika zaidi, lakini unapokuwa mfano katika kuishi imani yako pia pia inasema zaidi. Fahamu unaotenda na utume wa WAWATA pale ulipo. Yaani kwamba ule utume unaoutenda pale ulipo ni kitu gani? Kufanya kazi kiaminifu na kwa unyenyekevu ambayo tumesha pia kuambia tangu mwanzo. Je, maisha yenu katika Kristo yanawapeni nguvu? Upendo wake unawafariji? Maana yake sasa kama imani ulio nayo kama Mkristo Mkatoliki inakuunganisha na Kristo, je, kuna mahali unaiona ile faraja yake? Kuna mahali unauonja ule upendo wake? Kuna mahali unaonja ule msamaha wa Mungu kwetu? Sasa haya yote kama imani yako unaiishi vizuri, ni lazima uvione kama Mkristo Katoliki. Basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na fikra moja, upendo mmoja, moyo mmoja na nia njema. Huyu ni Mtume Paulo barua yake kwa Filipi, na anaendelea kusema kwamba muwe na unyenyekevu ninyi kwa ninyi, na kila mmoja amuone mwenzake kuwa ni bora kuliko yeye. Kila mmoja amuone mwenzake kwamba ni bora kuliko yeye. Pasiwe na mtu anayetafuta faida yake binafsi, bali kwanza ya wenzake. Tuliambiwa katika ile sifa ya kiongozi mwenye mamlaka kufanya maamuzi si kwa ajili ya maslahi yake binafsi, ni kwa ajili ya wenzake kwanza. Na kubatizwa kama nilivyosema kwamba umejisajili kutoka ule ufalme ambao tunasema siku zote ufalme wako uje, ni kwa neema ya Mungu tu ambayo imetufikisha hapo. Lakini Paulo zaidi anatuambia kwamba ni kwa neema ya Mungu nimekuwa jinsi nilivyo. Waraka kwa Korinto ile sura 15 aya 10. Ni kwa neema ya Mungu nimekufanya jinsi ulivyo. Hata kama unajitahidi kusali asubuhi na jioni, sio kwamba ni kwa nguvu zako, lakini pia wakati mwingine hata hizi sala tunazosali inawezekana tukawa tunasali za ubinafsi sana. Tunasali sala za ubinafsi, sala za ubinafsi, kwamba kila siku ni mimi mwenyewe tunajiombea tu. Mungu, naomba unione mimi peke yangu na familia yangu. Leo tuko hapa kwa kazi maalum ambayo imeanza tangu leo, tangu jana jioni imefika. Mmeanza safari kutoka majimboni kwenu, Hivi kuna hata mmoja aliyesema hebu ngoja tuombee hili swala ambalo tunakwenda kuliendea huku mbele? Tumshukuru Mungu, tumpigie Mungu makofi lakini. Safi. Safi sana. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, hiyo imani mlio nayo, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Unapokuwa hata kiongozi ukafanya jambo, sio kwamba ndio la fursa ya kufanya nini. Sisi ni viumbe vyake Mungu kwa kuungana na Kristo Yesu. Alituumba kwa ajili ya kuishi maisha aliyotutayarishia. Alisema kwamba anakwenda kwa Baba akatutayarishie makao. Makao. Sasa ni jukumu letu sisi kuweza kuishi naye vizuri ili mwisho wa siku tukafanya nini? Tukaishi naye katika ufalme wake. Kristo anatufundisha unyenyekevu wenye mafanikio. Barua kwa Waebrania sura ya 2 aya 17. Kwa sababu hii ilibidi awe kama ndugu zake. Kristo ili apate kutukomboa sisi ilibidi ashuke, achukue ile hadhi ya unyonge, hali ya mwanadamu, ili aweze kutupata sisi na kutukomboa, ili kuweza kuonja ile huruma ya Mungu, lakini zaidi ili aweze kujitoa kama sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Na akatuahidi, mkiniomba chochote kwa jina langu nitawafanyia. Yohane sura ya 14 ya 14. Sasa ndugu zangu, leo tuombe nini? Tumuombe Mungu nini leo? Ili tukisali ile sala ya Baba yetu tuseme utupe leo nini ya kila siku, Tuweze kutimiza jukumu lenu vizuri waleta hapa, muweze kulifanya kwa amani mkiongozwa na Roho Mtakatifu, lakini zaidi muweze kulifanya vizuri. Lakini haya yote yanaweza kafanyika kama imani yako inakupeleka katika kumtumainia nani? Kumtumainia Mungu. Mtume Petro alimwamini Yesu kiasi kwamba alimwambia, Bwana niite nitembee juu ya maji. Lakini alimwamini kwamba huyu akiniambia nitafanya nini? Nitakwenda. Nitakwenda. Asingekuwa na imani wala asingemwambia hivyo. Lakini Petro akafika mahali akafanya nini? Akasita. Akasita. Hakumtizama tena Yesu, akatizama nini? Yale mawimbi. Na yakamchukua. Yakamchukua. Lakini Yesu pia akatizama yale mawimbi, akakemea, akamwambia wewe, ewe mwenye nini? Baada ya kuona mambo yanakuwa, alipaza sauti, Bwana, Bwana niokoe Bwana. Mambo yashakuwa magumu hapa tayari. Hata hivyo Yesu ndio akasema alikazia macho yale mawimbi, lakini pia yaka. Ndivyo itakavyokuwa kwetu tunapotizama upepo usio wa muumba wa upepo, yani ambao hata katika maisha yetu ya kiimani tunafika mahali tunatikisika kiimani. Asubuhi nilikuwa nawashirikisha mapadi hapa juzi, waliotokea Moshi pengine waliipata hiyo habari. Kuna familia ya rafiki yangu mmoja, alikuwa mwalimu wangu, alikuwa na mabinti wawili, mabinti watatu na mvulana mmoja kichwani. Sasa wanaenda kumalizia ile novena ya Roho Mtakatifu siku ya Jumamosi, wakaita bodaboda, wakapakia, wanaita mishikaki wawili, wanawahi misa asubuhi saa 12:30. Bodaboda amechochea, ikatokea ajali moja mbaya kweli. Mbaya kweli. Mtoto mmoja akafariki, mwingine akapelekwa, alikuwa ICU. Sasa yule baba yule na yule mama, ni moyo wao au mioyo yao ilikuwa kwa zile hazina. Na mtoto mmoja alikuwa ndio akamaliza chuo kikuu, yani ndio wanaanza kumtafutia kazi. Hata mimi nilipelekea nini CV yake, father, hebu chukua hizi documents za mdogo wako, ana furaha mtoto wake amaliza chuo kikuu. Tena mwalimu mstaafu, ameshastaafu sasa hivi. Ndani ya wiki moja hivi tunasikia yuko ICU. Niliumiza akili. Sasa nampigia huyu mzee simu, namwambia nini? Utamwambia kitu gani aweze kuona kweli hiki tunacho, imani yake iweze kumuunganisha na Mungu? Kwa nini asiseme kwamba wameshaniloga hawa, wameshanionea wivu hawa? Sasa unampigia simu utamwambia maneno gani?
Kazi ni kazi kubwa, kazi kubwa kweli. Lakini unasema katika taabu ndio na mahali pa kutafutia watu. Kimwacha mtu katika taabu na nakusahau moja kwa moja. Lakini ibidi nipigie simu. Baba, habari, pole sana kwa yaliyokukuta. Sikumwacha nieleze kitu. Lakini kamwambia Mungu ana majibu ya kila maswali unayouliza. Huna haja ya kwanza kuuliza ni Mungu ana majibu maswali yote. Lakini zaidi kitu ambacho kinapaswa kukufariji, hawa watoto hawakuwa wanakwenda disco, walikuwa wanakwenda kusali. Kwenda kusali. Kumbe kuna kitu ambacho Mungu amekiona kwao. Dunia hii sasa hivi imeshachafuka. Amewatoa, mmoja alifariki. Amemtoa huyu ili dunia isimchafue. Baada ya kuongea naye vile akahema. Akasema, Father, ni kama umeniambia kitu, lakini naomba uniache kwanza nipumzike. Msifu Yesu Kristo. Sasa kuna wakati mwingine tunaweza tukakuta tunajiuliza, hivi hii imani nayoishi kweli, mbona kama vile hainisaidii? Huyu Mungu yupo kweli? Lakini kama una imani thabiti kama wakina mama ambao tutaona muda si mrefu hapa, utaona ni jinsi gani ambavyo walipita katika mazingira magumu, lakini kwa kuwa walisimama imara katika hiyo imani yao, basi walifikia katika lile lengo lao ambalo Mwenyezi Mungu alitaka. Kwa upendo wa Kristo. Kumbe Mungu hawezi kukuacha kwa lile ambalo jema ambalo unataka kulifanya. Lakini maisha au wajibu wetu wa kila siku tunapaswa kujiunganisha na nani? Na Mungu. Ukiwa na rafiki yako mpenzi sana, kwa wale ambao wana wapenzi wao wamewacha nyumbani, asubuhi pengine umeshapelekea hata message, sio? Mapema, sio? Na ukija kama simu umeiacha kule unakuta miss call za kuto. Lakini sasa imani yako na mpenzi wako Mungu umeiweka wapi? Jenga urafiki na Mwokozi wa Yesu, amana yake. Yaani urafiki huu unaujenga wakati wote, wakati unakula, wakati unapiga story. Sasa ukijenga urafiki wakati unapiga story, hutapata nafasi ya kumuongelea baya la mwenzako. Hutapata nafasi hiyo ukiwa unatembea, unasafiri wapi, unajenga. Lakini sasa haya yote yakifanyika katika unyenyekevu. Unyenyekevu hukuwezesha pia kuona makusudi ya Mungu ndani mwako. Kama hujawa mnyenyekevu, hauwezi ukaona hili jambo kwenye maisha yako. Mwana WAWATA na kanisa. Mwana WAWATA anapaswa kufanya kitu gani? Tumeshaliongelea, tumeshaliona tayari hili hapa. Alijua kanisa lake vizuri kwamba unapochaguliwa kama kiongozi, tumeshaambiwa sio kama kiongozi wa chama cha siasa. Alipende kanisa lake, kuwa tayari kulitumikia na kuwajibika, na ndio maana mmekuja hapa tayari mmeshachaguliwa kule na mko tayari kulitumikia jimbo lenu, kulitumikia kanisa lake la Mungu. Ni chombo salama cha kuelekea mbinguni. Lakini yote haya lazima tuimarishwe katika maisha ya sala, na kuna aina nyingi nyingi za sala hapo. Kuna sala za mawazo, kufikiri tu, lakini pia kuna sala ambazo zimeandikwa tunaweza tukazisali, lakini zinakufanya wakati wote uweze kusimama imara katika kumtumainia Mungu. Katika kumtumainia Mungu. Mnaandika kwa haraka eh? Sasa je, hebu muulize jirani yako, ndugu yangu, je, unasali? Alafu muulize, je, unaposali unasali na mwenzako na familia yako? Sasa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu anatuambia kwamba mojawapo ya vifunguo au funguo kuu za sala ni kuamini katika uwezo wa sala. Yaani unapo uweze kuona ile, kuamini ile sala unayoisali. Unajua hata hapa Wakatoliki wengi tunaenda kanisani Jumapili kwa sababu ni Jumapili tuende kanisani. Tuende kanisani. Siku moja nikauliza mahali fulani, leo nauliza tena. Ukienda kanisani kule utakuta pale altareni kuna bonge ya saa. Lakini kadiri ya baa zote nilizowahi kutembea sijawahi kuona saa. Msifu Yesu Kristo. Kumbe basi tukapendekeza na kwenye mabaa tuweke saa. Kwamba tunamwabudu Mungu kwa wakati, tunamwekea wakati fulani hivi. Na kuna nilishaambiwa mahubiri ya padi yasizidi dakika ngapi? 15 nyingi hivyo. 10. Unaambiwa zisizidi dakika 10. Misa inaanza saa 2 kamili, misa nyingine inaanza saa 3:30. Ukizidisha fujo. Anajifanya anajua kuhubiri sana huyu. Lakini ni kwa sababu tumekosa ladha na mvuto wa neno la Mungu na tunaishi tu imani yetu kwa mazoea. Sasa mama wa WAWATA, mama wa Mkatoliki, unapaswa sasa kuwa mwalimu wa kuiishi imani yetu kwa mfano. Ili kuelewa nguvu ya sala yetu, unapaswa kuelewa kwamba Mungu anapendezwa nasi na anatamani kututumia katika udogo wetu. Kwa hali yoyote ulio nayo, Mungu anathamini sana sala yako. Kwa hali yote ulio nayo, Mungu anataka akutumie jinsi hivyo hivyo. Jinsi hivyo hivyo. Jinsi hivyo hivyo. Baba aliweka vizuri kusema kwamba hivi manake mimi najijua zaidi kuliko unavyonijua. Lakini Mungu anakutaka katika hali hiyo ufanye nini? Umtumikie. Sasa matunda ya sala inaimarisha imani yetu, inalisha tumaini letu, huongeza upendo wetu kwa Mungu, hutufanya tuwe wanyenyekevu, lakini zaidi neema na upatanisho, kututoa katika dhambi. Kuna ile hofu ya kumchukiza Mungu katika dhambi. Sasa imani yako ndugu yangu ni fursa. Mwanamke mwenye imani thabiti anajiamini. Anajiamini. Ile hofu hofu haipo, ule ushirikina. Sababu ule ushirikina haupo. Lazima anajiamini. Hategemei kwamba mganga wa kienyeji ndiye anayemuimarisha kule nyumbani kwake, anaishi kwa amani na ndoa yake imesimama. Hayuko hivyo. Hayuko hivyo. Hategemei kwamba ili mume wake ampende lazima akamwendee kwa mganga wa kienyeji amletee kitu fulani hivi aje aweke chini ya mto pale. Hayuko hivyo. Anaamini kwamba Mungu aliyewaunganisha, ule upendo utazidi kuwaunganisha siku zote, siku zote. Manake anakuwa jasiri, ana hakika kwamba dhabihu yoyote anayoitoa ina thamani ya kitu fulani kwa maana ya umilele. Utume mnaofanya kwenye maparokia lazima iwe na ile dhana ya sadaka. Muda mnaofanya kufanya vikao, kufanya mambo mengine yaweze kwenda, ile ni sadaka, iweze kuwa na dhana ya sadaka kwamba ina thamani. Huduma ya wanawake kwa kanisa Katoliki ni kuwaongoza wanawake wenzao kwa nani? Kwa Kristo. Kwa Kristo. Sio kawa ndio mfano wa kwanza kuita wenzako wachawi. Wewe ni wa kwanza kuona wenzako ndio wana makasoro mbalimbali. Kila unayemuona muone katika sura ya Mtakatifu Teresia wa Calcutta alisema kwamba hakikisha kila mtu unayekutana naye uone ile sura ya Yesu ndani yako, lakini na yeye aone sura ya nani? Ya Yesu kwako. Yesu kwako. Hiyo ndio imani ambayo tunapaswa kuishi. Kuunganisha wanawake wote wenye umri kuanzia miaka 18 ndio maana ya WAWATA, lakini na kuonyesha pia mfano mzuri kwa hawa mnaowaita wanaoitwa chipukizi, ambao baadaye ndio wanafanya nini? Wanaendelea kulitumikia kanisa, kujisadakisha katika kanisa, lakini hawawezi kufanya hivyo kama hamwapi mifano mizuri. Na ndio maana niwapongeze tu kwa sababu mnawashirikisha hata mambo kama haya.
Maana wanajikuta wanajifunza jinsi ambavyo mnafanya mambo. Sasa wajibu wako utasoma kwa muda wako Marko ile sura ya 12 aya 30 mpaka ya 31, lakini pia nafikiri iko hapa chini Marko 12 30 31. Wajibu wako ni kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Lakini sasa katika kuishi imani, jaribu kuona kuna wanawake. Unajua hii kitu imenifanya nasimama tu hapa sijisikii huru bana. We, haina shida bana. Mimi nataka nitembe tembe bana. Katika kuishi imani kuna wanawake katika Injili au katika Biblia ambao wameonyesha umaarufu au misimamo katika kuishi imani. Tunaye Sara ambaye Sara wa Abrahamu, wana tunamuita Sara wa Abrahamu. Mlisoma kitabu cha Mwanzo ni sura ya ngapi? Hatujui kwa sababu hatuna mpango wa kusoma. Hatuna mpango. Sara wa Abrahamu alipitia magumu sana katika maisha yake kwenye familia yake. Mpaka akaishia kumwambia Abrahamu, sasa mfanya mpango bwana, kuna wewe mfanyakazi yuko hapo, tupate hapo katoto. Lakini Mungu anakuja kumtokea. Alikuwa na imani thabiti sana, akijua kwamba kuna siku, lakini akawa hana uhakika. Anakuja kuambiwa sasa wewe utakuja kumpata mtoto. Anacheka. Anacheka. Maana anaona kwamba ni kitu ambacho hakifai. Ile Mwanzo sura ya 17 ya 15. Naona? Sasa lakini kwa kuwa aliendelea kumtumainia Mungu, anakuja kupewa hadhi ya kuitwa mama wa mataifa, mama wa watoto wote, kwa kumzaa mtoto anaitwa Isaka. Lakini ni pekee aliyebadilishiwa jina na Mungu. Aliyebadilishiwa jina na Mungu, akaondolewa ule usarai wa mwanzo, akapewa usara ambao umeunganishwa na Mungu. Na haya ndiyo maana mwanamke mwenye imani, unapompokea Kristo, unapaswa ufanye mabadiliko, mapinduzi katika maisha na katika imani. Sasa ukisoma hayo yote utakuta namna ambavyo Sara na wasiwasi wake na makini alipata majibu. Kwa sababu gani jina la Sara likabadilika? Sasa majibu yake utayapata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 16. 16. Ambaye anasemaje? Nami nitambariki na pia nitakupa wewe Ibrahimu mwana kwa yeye, ndipo nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, wafalme wa mataifa wataokoka kwake. Yaani kwa kupitia huyu ndiyo maana alibadilishwa nini? Alibadilishwa jina na mamlaka, akapewa hadhi. Aliyekuwa anaitwa tasa hakuitwa tena, lakini basi tunaambiwa alicheka kwa sababu aliona hii kitu katika uzee wangu. Kwanza mwenzangu ni mzee hivi na mimi ni mzee hivi, inakuwaje hapo? Na wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambia kwamba hata jina la Isaka, mtoto aliyezaliwa alikuwa anaitwa nani kwanza? Isaka, maana yake ni nini? Kicheko au aliyecheka. Aliyecheka. Lakini Sara alipokea yote kwa imani. Lakini kuna mwanamke mwingine ambaye anaitwa Rebeka, unampata mwanzo huko huko. Rebeka. Huyu Rebeka anaonesha ukarimu wake kwa mwanamke anayejali, aliyelelewa kwa kuishi kwa upendo. Anampa maji mtumishi. Yaani ukisoma hiyo sura utafurahi mwenyewe. Unajua kitabu kwenye Biblia huwa hatupati mvuto wa kusoma. Tunapata mvuto wa kusoma pale Mungu kaumba kwa sura na mfano, na pale mwanadamu akaanguka bustani ya Edeni, tunaishiaga hapo. Lakini kuna mambo mengi sana mazuri mno. Sasa huyu mwanamama huyu alikuwa amelelewa vizuri kwa upendo. Akaja akakutana na mtu kisimani, mtu kesha sali sala yake kwa atakayekutana naye atapata ujumbe gani. Anakuja kukutana na huyu binti. Anakutana na huyu binti na anamkarimu kweli, anampa maji ya kunywa, lakini sio yeye tu, pamoja na ngamia zake waliokuwa. Mpaka yule bwana akasema hapana, huyu mtu sio wa kuacha. Sio wa kuacha. Jamani, mkasome mtaipata vizuri. Lakini tunaonyesha kwamba jinsi ambavyo mtu anafundishwa tangu nyumbani, malezi ya familia.
Huyo binti akakuwa nayo. Na hakuwa na kitu cha ubaguzi wowote katika akili yake. Hakuwa. Lakini mwisho wa siku tunaona kwamba tunaowahudumia tunawajua, yaani kwamba tunahudumia tu wale ambao tunawajua, au tunapaswa kutoa huduma kama mwanamke Mkatoliki ambaye imani yake haifungamani na mtu yoyote, imani yake inamuona kwamba huyu ni binadamu kwa sababu ya ile hadhi ya utu alionao, bila kuangalia ni Muislamu au ni nani. Wewe ni mama wa, wewe ni mama wa. Sasa mwisho wa siku, baada ya yule dada kupeleka taarifa yaliyokumbana nayo kisimani, ndugu zake wanamwambia hivi: ewe dada yetu, uwe mama wa maelfu kwa maelfu, na wazawa wataimiliki miji ya wazao wako, maana miji ya adui zao. Maana wanamtabiria maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi. Lakini zaidi kuna mwanamke mmoja anaitwa Ruthu. Ruthu huyu kuna mwanamke katika kitabu hicho hapo kuna binti tena anaitwa Naomi, na yeye alifanya mambo mazuri katika shamba, anatafuta chakula cha wazazi wake, akakuta watu wanavuna mahindi, akasema jamani, namna ya kuweza kununua, lakini naweza nikapita katika nyuma ya hawa wavunaji niokote okote. Huyu bwana shamba anakuja kumwambia hapana, hupaswi kufanya hivyo, kwa sababu unafanya kazi nzuri, basi nitakupa nini? Nitakupa cheo. Nitakupa cheo. Lakini zaidi ya hapo, funga kazi. Wako wanawake wengi, lakini funga kazi mama yetu Bikira Maria, ambaye naye aliishi imani yake vizuri kwa Mungu, lakini zaidi kilicho ni ile aliyosema, ile ndiyo Luka 1:38, ndimi mtumishi wa Bwana. Ile ni imani thabiti ambayo haikuonyesha wasiwasi. Wasiwasi. Lakini hawa wanawake wengine ukisoma vizuri pale kuna mahali walionyesha wasiwasi wao, wakaonyesha wasiwasi wao. Lakini kwa sababu alikuwa huyu mama amejawa na imani, anaongozwa na Roho Mtakatifu kama binadamu, haya itakuwaje haya? Wakati ni mbali mbali. Lakini tuliambiwa hata pale mwanzo. Sasa hizo notes pia tutawapatia. Mengi nimeshayaongea hapa, kuna moja iko hapa. Nafasi uliopewa hapa ulipo, tunamalizia hapo sasa. Nafasi uliopewa au nafasi ulio nayo usiwe sababu ya anguko la mtu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura ya 39, ile sura yote inamzungumzia Yusufu aliyeuzwa kule Misri, lakini baada ya kufanya kazi nzuri kwa Farao na waziri mkuu wa Farao, wakamweka katika hali nzuri, wakampa nafasi nzuri, nafasi nzuri. Kuna huyu bwana alikuwa anaitwa Potifa. Huyu Potifa alikuwa na mke wake naye mzuri kweli. Mke wake mzuri kweli. Sasa huyu Potifa huyu, mke wa Potifa huyu akaona jinsi Yusufu alikuwa anawajibika, anafanya kazi yake nzuri, amependwa na Farao mpaka na mume wake amempenda. Naye akafanya sasa hivi ngoja tufanye kitu hapa. Naye akampenda zaidi kuliko wale wote. Sasa zangu katika Kristo, majimboni huku, maparokiani huku, kwenye majumuiya huku, tunapewa nafasi na fursa ambazo tunakutana na watu mbalimbali. Sasa usiwe sababu ya anguko la mtu. Tuwaelekeze watu wote kwa nani? Kwa Kristo. Tuwaelekeze watu wote kwa Kristo. Yaani sio kafika mahali ukaitwa Potifa. Mke wa Potifa. Jina lake hawajalitaja, sijui kwa nini kwenye Biblia. Mke wa Potifa. Mkasome alafu mtaona. Yusufu anafanya kazi, Yusufu anakuwa macho. Lakini Yusufu macho alipoona hapa kuna hatari, alifanya nini? Alikimbia. Alikimbia, aliona hapa akieleweki hapa. Mama wa wata usiwe mama wa kama mama wa Potifa. Fanya utume uliotukuka, utume wa kujisadakisha, ule utume ambao nzuri na tamu ambayo inakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Nafasi yako Isiwashushe, isiwaaibishe wala kuwadharau wengine. Uwe mama ambaye ana upendo, mama mwenye huruma, na mama ambaye yuko tayari pia katika kufanya nini? Katika kusamehe. Hiyo ndio dawa mwanamke anayeishi imani yake Katoliki. Lazima kuwa na kusamehe. Uwe na moyo ambao ni mlaini. Kama unakuwa na unyenyekevu, msamaha lazima uwepo. Lazima uwepo. Lakini zaidi lazima uimarishwe na maisha ya masakramenti, hasa sakramenti ya kitubio na ekaristi takatifu. Ukiweza kutakatifuzwa katika hayo, unakuwa nafasi nzuri pia kuweza kutakatifuza wengine na kutakatifuza malimwengu. Kwenye katiba ya halmashauri ya walei, nadhani katika vigezo ambavyo mtu anapaswa kuchaguliwa ni ili asiwe na vizingiti vya nini? Vya masakramenti. Awe huru katika kupokea nini? Kupokea sakramenti. Sasa Kristo Mkatoliki hapokei masakramenti, hawezi akawa hai. Hawezi akawa hai. Unaweza ukawa unaishi lakini haupo hai, haupo hai. Kwa sababu anasema Ekaristi takatifu ni chemchem ya uhai wa maisha ya Mkristo. Kristo. Lakini kama ndugu yako kuna kikwazo ambacho kinakufanya usipokee Ekaristi takatifu, yawezekana ni kati ya wale ambao wanasema kuna mfu anayetembea. Anaweza kuwa kuna mfu anayetembea. Msamaha huleta uhai ndani ya mtu binafsi, familia na kanisa zima. Kanisa zima. Msamaha ni zawadi tulioachiwa na Kristo katika sakramenti ya kitubio. Lakini zaidi Mungu ametuonesha upendo wa hali ya juu mno kutuletea Kristo kama ishara ya msamaha, kutufikisha au kututakatisha, kutusafisha kwa damu yake msalabani. Viongozi wa WAWATA, kamati tendaji wa WAWATA, maparokiani, majimboni, hali ikoje huko? Muulize jirani yako, ndugu yangu, huko kwenu vipi? Je, WAWATA wanakuwa mstari wa mbele katika kupokea masakramenti, upendo na msamaha? Kumbe basi katika kuishi imani yako vizuri utaongozwa na hivyo, utaongozwa na upendo na utaongozwa na msamaha. Na kama sikosei basi itakuwa ndio mfikia mwisho wangu hapa. Poleni kwa kusubiri muda mrefu mpaka muda wa lunch umekwisha.
Makofi, makofi, makofi na vigelegele vya sijasikia. Kuna kigelegele kinaitwa cha Dar es Salaam, sijui wapo. Asante, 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 asante sana, asante sana Baba Richard, asante sana kwa kuendelea kutuinjilisha. Bado tunarudi kule kule. Sala, Biblia, mafundisho ya kanisa, familia. Kumbe tunaendelea kukumbushwa, na hii imekuwa ni sala kila mahali. Familia inayosali pamoja ndio inayokaa pamoja. Mama Mkatoliki, nitoke hapa nikijua kwamba na kila kitu, kitalu cha miito yote inaanzia pale, kwa lazima tuwekeze pale. Tumeambiwa pia kwamba sisi wanawake wa Katoliki ndo tunaokimbia kimbia sana, tunaenda kwenye vigango, ndio tunaenda kwenye vigango, makanisa yale yanayochipukia, namaanisha kwamba kanisa mama tunaliacha moja takatifu Katoliki la mitume, alafu tunaenda kukanyaga mafuta. Imani yetu iko wapi? Imani yetu iko wapi? Tunaambiwa miujiza ya kweli iko ndani ya kanisa Katoliki, na hiyo tunaiona kwenye sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ni kanisa Katoliki pekee ambalo linafanya mageuzo sahihi mwili na damu.
Tunapata sakramenti takatifu. Kwa hiyo basi tunakumbushwa hiyo imani ambayo tunaelekezwa na Baba ametuelekeza haiwezi kuja tu kwa kushuka mbinguni. Lazima tusome, lazima tusali, si ndio? Na tufanye mazoezi ya kuendelea kudumu na kusimama katika utumishi wetu. Kama kiongozi lazima upate nafasi ya kuendelea kujifunza kila siku. Lazima ujifunze, lazima ujifunze, lazima tujifunze. Vinginevyo hatutaweza kuongoza wengine, tutawaangusha kwenye mtaro. Kwa lazima tujifunze, lakini pia tupate muda wa kutafakari. Lazima upate muda wa kutafakari. Fike mahali useme naweka pause, nifanye tafakari binafsi, nifanye reflection, ili basi niweze kwenda kuwagawia wengine. Naomba tupige tena makofi kwa ajili ya Baba. Asante. Basi naomba nikaribishe labda swali moja au mawili kama yapo, afu baadaye tutaenda kwenye chakula cha mchana. Swali kwa Baba. Karibu.
Asante mwenyekiti. Nina swali moja katika hii ya upendo na msamaha, uhai wa familia. Sisi kina mama wa Katoliki tuseme umefunga ndoa yako vizuri, ndoa takatifu, ikatokea baba akaondoka katika hali ya utafutaji. Ameondoka, ameenda kule, ametapanya mali zake zote, akakusahau wewe na familia. Baada ya muda akarudi nyumbani, lakini kumbe tayari amekwisha umia. Sasa anafika pale anasema, naomba msamaha mke wangu, nilikosa, nimekukosea wewe na Mungu wangu, kalikwenda kakarudi. Je, kama mama Mkatoliki utafanya nini au nifanye nini ili kuendelea kuishi na huyu mtu?
Haya, niweze kuendelea kuishi na huyo mtu, sio yule mume wako mpenzi uliye hapa madhabahuni. Sasa unamuita mtu mama. Haya, Baba, tunaomba utusaidie. Tufanyeje tupone? Baba apone na mimi mama Mkatoliki nipone, niendelee kudumu kwenye imani.
Upendo na msamaha. Upendo na msamaha. Mimi nitaomba nitalijibu kidogo, lakini kwa kuwa hapa kuna mapadi kaka zangu watanisaidia pia. Lakini naomba tuanzie hapo hapo. Kwanza, kati ya vitu ambavyo vinafanya hata ndoa zisidumu ni kwa sababu tunaamini ndoa zipo kwa ajili ya kufanya mapenzi, na vijana wanaoana kwa ajili ya kufanya mapenzi. Hilo sio lengo la kwanza la ndoa. Kwanza ule upendo ndio unaongoza haya yote. Mnaweza ukaishi na mume wako kwa upendo na msifanye hilo tendo la ndoa. Basi naomba baba mmoja anisaidie hapo kujibu.
Naomba nitatembeza hii mic, lakini pia nitamwomba kuna baba ambaye ni mwanasheria pia humu ndani.
Asante. Swali hilo unaona ni la kichungaji kweli kweli. Kwanza pamoja na aliyosema baba, tukumbuke ndoa ni sakramenti. Inaitwa sakramenti kwa sababu ya wabatizwa wawili wa Katoliki. Ikiwa sio Wakatoliki wote inaitwa ndoa ya mseto, sio sakramenti. Lazima iwe sakramenti kwa mujibu wa ubatizo. Hata kama ni Mluteri au Mwanglikana inaitwa sakramenti kwa sababu ubatizo wa Anglikana na wa Lutheran tunautambua. Sasa katika sakramenti kuna, inapoadhimishwa sakramenti ya ndoa, kuna maswali ambayo padri huwa anauliza. La kwanza, je, mmekuja hapa kwa hiari? Ndiyo. Mko tayari kupokea watoto mtakaopewa na Mungu? Ukijibu ndio, Na swali la tatu sikumbuki vizuri, lakini katika taabu na raha, afya na magonjwa. Ukijibu hayo maswali ndio ndoa inafungishwa. Ukisema ndio, ndoa inafungishwa. Sasa akirudi, kama alitoka ameenda huko, amechepuka huko na kule, akirudi haijalishi ana nini. Uliapa katika taabu na raha, afya na nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu. Pale ndipo ulipojifunga. Hiyo inaitwa nadhiri. Ni kiapo ambacho cha msingi katika ndoa. Na kawaida zamani ilikuwa unapofungishwa ndoa, padri anasoma, wewe unarudia. Anataja yale maneno. Siku hizi tunakuacha usome mwenyewe ili baadaye usije ukasema nilikuwa narudia alichosema padre. Kwa hiyo mafundisho ya ndoa ni ya msingi sana. Bahati mbaya sisi mapadre pengine tunawafundisha mafundisho ya ndoa kwa siku mbili tatu, wakati ndoa mtaishi kwa miaka 50, 60, 70. Sisi mapadre tunalelewa kwa zaidi ya miaka 15 ili tuishi upadre, ambayo ni sakramenti. Bado inatusumbua. Sasa nyinyi pia katika ndoa itakiwa mafundisho yawe ya muda mrefu. Na tunapopendekeza kwamba mafundisho yawe ya muda mrefu, tunapata vikwazo vikubwa sana kwamba haiwezekani, tuna kazi nyingi, tuna nini. Kwa hiyo mafundisho, ili mtu anapoingia kwenye ndoa anatakiwa ajue ndoa ni nini, awe anaufahamu na ajitambue na akomae katika kuingia ndoa. Sisi leo vijana wanaingia kwenye ndoa bila ukomavu. Anaingia kwenye ndoa kwa sababu tu ameajiriwa. Anaingia kwenye ndoa kwa sababu tu ana umri. Anaingia kwenye ndoa kwa sababu wenzie wamefunga ndoa. Na wazazi akina mama mnawasumbua watoto. Wewe ukubwa wote utaolewa lini? Bado uko nyumbani, nenda kaolewa. Yaani kama vile ndoa ni ajira. Ndoa sio ajira. Mwache mtu atafute mchumba polepole, ampate, amfahamu. Kipindi cha uchumba kiwe cha kutosha, mafundisho ya ndoa yawe ya kutosha, mtu aingie kwenye ndoa akiwa anajua ndoa ni nini. Sasa bahati mbaya leo ndoa zimekuwa ni sherehe zaidi kuliko sakramenti. Hata pale pale aliongea kwamba watu wanajali zaidi sherehe. Zile siku chache za mafundisho ya ndoa wanakuja dakika za mwisho kabla ya ndoa. Kwa hivi badala ya kusikiliza mafundisho anafikiria ukumbi sijui hatujalipa, MC sijui tumempata hivi na hivi, vazi lile shela sijui suti iko kwa fundi. Yale anayofundishwa msingi asikilize kabisa. Kwa hivi ndoa ni taasisi ambayo inahitaji matayarisho ya uhakika na ufahamu mkubwa na ukomavu. Kwa hivi ndoa zina shida hiyo. Imani tunaweza kuwa nayo, lakini bila matayarisho ya kutosha, ndugu zangu, bado tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Naomba nirudie kusema viapo vile vya ndoa ni vya msingi. Ndio maana sisi Wakatoliki, vijana wanapokuja kufunga ndoa, swala la kupima afya hatulichukulii kwamba ni la msingi, kwamba lazima tuone vyeti kwamba mmepima HIV. Makanisa mengine ni sharti kwamba bila vyeti hamfungi ndoa, lakini Wakatoliki hatuweki hiyo sheria, kwa sababu ukiweka kama kigezo ile ahadi ya kusema katika afya na magonjwa, raha na taabu, inabidi tuifute. Kwa hiyo yale ni makubaliano kati yao, wakishakubaliana wanafunga ndoa. Ndio maana baba amesema pale swala la msingi sio tu kufanya mapenzi, sio tu tendo la ndoa. Linaitwa tendo la ndoa takatifu, ni kweli, bila hilo familia inakosa ule umaana, kwa sababu ni sharti mojawapo ili iwe sakramenti. Lazima tendo la ndoa liwezekanike, lazima pia iadhimishwe ile ibada. Lakini sasa inapofika mahali kwamba halikuwezekana, ndoa haifunjiki. Ikifika mahali kuna kikwazo, umegundua mwenzio analo tatizo, hulazimishwi kufanya ile ndoa, tendo lile la ndoa, kwa sababu akija mnapima kwamba mwenzangu ulienda kule na kule, sasa lazima tupime ili mimi mwenzio pia niwe salama na haki. Ikionekana mwingine ameathirika, basi tendo la ndoa lile linawekwa kando, katika maana kwamba kwa ajili ya usalama wa familia, si kwamba pale mtu anaenda kinyume na zile ahadi zake, kwa sababu anampokea mwenzie akiwa na tatizo, kwa sababu tatizo halitokani tu na zinaa. Mtu anaweza kupata tatizo lingine la kiafya, tendo hilo likashindikana pia inawezekana, hata kama hakwenda huku na kule. Kuna mambo mengi yanayomfanya mtu akashindwa kufanya lile tendo, hata kama daima alikuwepo nyumbani. Anaweza, siku hizi kuna shida ya nguvu za kiume, zinaweza zikawa zimeisha, zimepungua, au nguvu za kike au nini. Kwa hiyo inawezekana tu maisha ya ndoa ni ya pamoja, ya kushirikishana yale maisha, ile imani, sio tu katika tendo hilo. Kwa hiyo viapo vya ndoa tuvikumbuke daima, na vinabaki kuwa ni vya msingi. Tumsifu Yesu Kristo.
Vigelegele havitoshi. Naomba nimkaribishe Baba Deodatus aongeze jambo. Baba Haki.
Na napenda pia nimshukuru baba kwa jinsi ambavyo ameongezea hapo, lakini kurudi kwa mama pale, mama ndiye ile ndio kuonyesha nguvu ya msamaha. Hebu fikiria siku ambavyo umewahi kumsamehe mtu au kusamehewa kwa ile furaha ambayo unakuwa nayo. Kumbe kumsamehe kwa jambo gumu kama hilo, na pia Mungu amekupatia utashi sasa wa kujambua kwamba hapa tayari nimeumbwa kwa ajili ya Mungu na nimeumbwa ili niishi. Unamwambia Mungu nakusamehe, lakini basi ili amani yetu iweze kudumu, swala hili hapa kwa sasa hivi, tumsifu Yesu Kristo, lidumu linalizidi kutuimarisha ili isiwafanye pia mkawa tofauti. Sijawahi kusikia katika huu umri nilio nao kwamba kuna mtu amefariki na akazikwa kisa hakufanya mapenzi. Sijawahi kusikia. Kumbe basi kwa kuwa ndoa ile ya mwanzo kama bali pale imeshaliwa, inapotokea tatizo, ile nguvu ya msamaha, ule upendo ndio unapaswa sasa ushinde yote, lakini pia mjitunze na kujilinda. Asante sana.
Asante MC na mama mwenyekiti. Kuhusiana na swala lililoko uwanjani, kuna mema ya aina tatu katika ndoa, ndoa takatifu. Mema ya aina tatu, na wale ambao walisoma nyakati za Kilatini kimepamba moto, mnakumbuka bonum coniugi, bonum prolis na bonum sacramenti, yaani mema kwa wanandoa wenyewe, mema kwa watoto na mema kwa sakramenti. Hayo ndiyo malengo ya sakramenti ya ndoa, kwamba kuwepo na wanandoa wanaopendana, wanaojaliana na wanaosaidiana. Alafu wanandoa hao kwa ushirikiano wajali watoto, maana wakipewa watoto kama zawadi wawalee, wawashughulikie, wawahangaikie mpaka watoto wafikie umri wa kujitegemea na wao wajenge familia zao. Lakini vile vile hawa wanandoa wote wawili wajali mema ya sakramenti. Hapo ndipo swala la uaminifu linaingia na kusaidiana kuishi na kudumu katika imani. Kwa hivyo kwa swala hili ninashukuru majibu yaliyotangulia. Msamaha hauna kipimo cha kwamba nimekusamehe mara mbili, kwa hivyo na wewe utapaswa unisamehe mara mbili kabla sijakusamehe mara ya tatu. Msamaha hauna kipimo na hauna mwisho. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alipoulizwa na Petro, ndugu yangu akinikosa nimsamehe mara ngapi? Alafu yeye mwenyewe akawahi hata mara saba. Yesu akasema sikwambii hata mara saba, bali 7 mara 70, maana yake isiyokuwa na ukomo, na haijalishi nani amesamehe, kwamba hatupokezani. Nimekusamehe leo na wewe unisamehe kesho, unisamehe kesho kutwa, mimi nitakusamehe mtondo. Hapana. Hata ikibidi kwamba hizo mara 7 mara 70 ni wewe tu unayesamehe na huyu anakosa, endelea kusamehe. Na kweli hilo linahitaji neema, na neema ambayo inajenga juu ya msingi wa imani. Ndio maana ya somo hili ambalo tumefundishwa leo, mwanamke na nini na imani. Katika ndoa imani ni kitu muhimu, kwa sababu mambo tunayoyaishi mle, ninyi mlioko kwenye ndoa, yanadai nguvu za kimungu zaidi kuliko nguvu za kibinadamu. Na kama nguvu ya kimungu ipo vya kutosha, huoni shida ya msamaha. Habari ile tunayosimuliwa katika mwana mpotevu daima ibaki ikiwa kielelezo chetu. Yule mtoto amepotea, kwanza alidai urithi wake kabla ya wakati, akapewa urithi kwa sababu ya huruma na kujali kwa baba yake, akatoweka nyumbani, akatapanya, wala hakumletea baba yake chochote na mama yake na ndugu zake.
Alafu akarudi amekwisha, amepigika. Yule baba alichofanya ni nini? Hakuanza hata kumuuliza ulikuwa wapi, ngoja ukome. Alimpokea kwa furaha, alafu akampa mahitaji muhimu na akafanya sherehe. Hiyo ndiyo huruma ambayo Mungu anatupatia sisi, na sisi tunapaswa kuwahurumia wengine tunapokuwa tunapaswa, na hasa wale mlioko katika ndoa takatifu, kwa sababu kumsamehe mwenzako ni kuendelea kumjenga, ni kuendelea kumjali, ni kuendelea kumfariji. Usipomsamehe maana yake ni kama unamuondoa, na ukimuondoa hata wewe ukukamilika, kwa sababu kadiri ya mafundisho ya sakramenti ile tunasema ninyi si wawili tena bali nini? Mwili mmoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi naomba nisikie kishindo cha vigelegele na makofi na miguu. Message sent and delivered. Sakramenti ya ndoa sio kitanda cha maua ya rose, na hiyo rose ili inukie na kupendeza lazima iwe na miiba, na hiyo lazima tuipokee. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa yule uliyemwita baby, honey, sweetie siku ya kwanza, ameenda amerudi bado. Asante. Mimi naomba tufungie hapo. Inatuonyesha kwamba tunahitaji muda zaidi. Wakurugenzi tunao, baba zetu tunao kwenye majimbo yetu, tuwatumie. Tufanyeje? Nimesema ili uwe kiongozi mzuri lazima uendelee kujifunza kila siku, lazima uendelee kujifunza jambo jipya kila siku ili uweze kuwasaidia na wengine wapone. Tumepona, si ndio mama zangu? Pigie Yesu makofi na vigelegele vya kutosha. Katibu ameniambia chakula kiko tayari. Mama mwenye swali ninaomba tuyamalize. Tuko nje ya muda kwa dakika zaidi ya 40, hatutamaliza. Niliomba yale maswali mengine tuyaandike, tutawapatia wakurugenzi wetu waliotupa mada, baadaye yatajibiwa kwa maandishi ili tuendelee kujifunza wote. Tukiendelea kutumia muda hapa, basi mada zilizobaki hatutafanikiwa kuzipata japo kwa kiasi kidogo.